Masanja.
Yes, hii ni Masanja Television, langu jina ni Temeshak. Leo bwana, tuko pande za Kigamboni Kibada ndani ndani huku kuna aina aina fulani ya mapoli, pia kuna mitaa mitaa baadhi na nyumba za watu. Na tetesi nilizozipata kwa wananchi pia wanasema kuna vijana fulani hivi wako kundi kundi, yani wana mapanga, wana magongo, wana manini. Wakiulizwa mnafanya nini, wanasema tunamtafuta Mo Dewji kwa sababu dau limetangazwa bilioni 1, yawezekana ndio lililo wamechanganyikiwa niseme. Lakini mimi hapa nachotaka nifanye kipoli hiki ndio naambiwa hawa watu wapo, lakini njoo mtazamaji wa Masanja Television uweze kujionea hawa watu pia wanafanya nini huku. Namuona kwa mbali hapa mtu mwingine hapa. Bana, shwari.
Vipi?
Kama kawa.
Kama kawaida.
Kama kawa, unaitwa nani mwana?
Naitwa Mtimba.
Mtimba. Mtimba, unafanya nini hapa katika kipoli?
Mtimba hapa nasikia ni mambo mengi, bwana mkubwa wetu bwana Mo ametekwa. Na sisi tunajitahidi sana, tunakomaa sana tangu asubuhi tupo hapa na tunakaza sana tumpate huyu mheshimiwa. Na sisi tunakaza sana, kwa nini mheshimiwa wetu atekwe? Na sisi hapa watu wengi wanapata ajira kwa ajili yake, kwa nini watekwe? Na sisi bwana hapa tusaidia sana wananchi, watu wengi wanapata ajira, wanapata kila kitu kwa ajili bwana, kwa nini wanaita michongo sio washikaji? Sisi tunakaza na hapa tangu asubuhi tupo, na sisi hapa hadi jioni tunakaza mwanzo mwisho.
Katika poli hili au mapoli tofauti?
Mapoli tupo wengi, Makisarawe, Mwasonga, huku tupo Liwale, huko hapo wengi tunakaza, ni lazima tupate mpango huu, tujue ni kina nani, na tunakaza na tunakomaa nao.
Okay. Okay, nimesikia mpo wengi wengi vijana tofauti tofauti. Una wenzio wapo au peke yako?
Wapo, naweza nikawaita wakaja.
Hebu waite labda.
Tinoko. Go.
Nini mwanangu?
Go.
Unaongea na watu.
Naongea
Hatari mtazamaji wa Masanja Television.
Masanja Television.
Bwana ni aje?
Shwari nakwaje?
Shwari.
Shwari.
Unaitwa Mtimba?
Naitwa Mtimbo ya.
Mtimba, unafanya nini huku polini?
Huku tupo kikazi, tunajua bwana bosi wetu amepotea. Tunajua kama Simba tumepotewa na bosi wetu. Kwa hiyo lazima tumtafute kwa hali na mali. Na dau limetangazwa, dau zuri tu ambalo litatufanya sisi tuendelee.
Okay. Imetangazwa bilioni 1. Ilivyotangazwa bilioni 1 ndio mmeanza itikadi za kumtafuta Mo Dewji au kabla ya hapo mlianza kufanya?
Tuna siku 4 katika hili poli kwa sababu tulianza muda mrefu na tulijua tu zawadi lazima itatolewa tukimpata Mo Dewji.
Zawadi itatolewa.
Ndio.
Mpo ngapi msema?
Tupo ni karibu vijana watatu, lakini misitu mingi tumeenea. Mnyimbwa, sogea.
Mtazamaji wa Masanja Television, vijana wako polini wakisakanya dau la Mo Dewji. Mo Dewji ametekwa. Watu wametangaza dau kwamba kuna bilioni 1 inatolewa kwa mtu atakayesadikika kupata taarifa. Njoo bro, njoo bro. Atakayepata taarifa kwamba bwana shwari.
Safi, mambo vipi?
Uko poa?
Niko fresh kabisa.
Bwana unaitwa nani?
Ah, mimi naitwa Mchimbo.
Chimbo, unafanya nini huku polini?
Da, mwanangu, hapa kutoka kuna issue ya ndugu yetu Mo katekwa. Kwa hiyo sisi kama vijana na washabiki wake tumeona tumtafute tu ndugu yetu huyo.
Tafute. Mmeanza kumtafuta baada ya dau kutajwa au mmeanza kumtafuta vipi?
Yaani tumeanza muda almost kama siku 5 hivi.
Tano.
Ya ndugu.
Na poli hili tu au mna mapoli mengi?
Ah, mapoli yako mengi sana. Kuna ndugu zetu mwingine wapo mjini, mwingine sehemu tofauti tofauti ndugu yangu.
Mnaweza mnahakikishia vipi raia jamani hapa labda kusema amepatikana Mo Dewji ili muweze kuwawakilisha, ili muweze kuwapa taarifa ndugu zao, mtawawakilisha vipi au mtawapa vipi taarifa?
Ah, tiku
Mawasiliano tunayo na ndugu zake walitupatia namba. Wametupatia namba za simu hapa, tunatembea nazo. Akipatikana tu tunawataarifu.
Hebu itaje namba.
07 17 20 84 78. Alafu kuna nyingine hii hapa ya Voda 07 55 03 00 14.
14.
Ndio.
Bwana, hao wapo wanamsakanya Mo Dewji popote pale alipo, lakini tunapata tetesi kwamba watu waliomteka ni watu wasiojulikana. Labda watu wasiojulikana wewe unawazungumzia ni watu gani? Labda nikija kwako.
Kwa kweli mheshimiwa, huwezi kuwajua bwana, kwa sababu ndio maana wameitwa watu wasiojulikana. Sisi na tisi tupo mbaoni, mbeoni kumtafuta huyu mheshimiwa. Ni mtu wetu, ni maarufu hapa kwetu, ni Tanzania, ni anawapa ajira watu wengi hapa ndugu zetu, na sisi tunafanikiwa swala hili, na sisi tunahangaikia hichi kipato, na sie Mungu atujalie tupate riziki ile la dau lililotolewa kwa kweli.
Unatarajia dau hilo ukipata utafanya nini?
Ni Mungu mkubwa, na tutafanya ni mambo mengi tu, kwa sababu pa kulala hatuna. Tutapata kijibanda, tutakula, watoto watafurahi, watalala sehemu pazuri. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu atujalie upeo huu tumpate huyu mheshimiwa, na sisi tutafurahi sana.
Kwa katika upendo wenu mnaofanya ni upendo tu wa kumtafuta Mo Dewji, so hela tu.
Upendo tu, upendo.
Ni upendo tu. Kwako pia?
Sio upendo tu, pia kuna dau, kwa sababu yule ni mtu mzito tu hapa, na serikali yetu ukicheki kwenye mapato anaingiza mapato mengi tu katika serikali yetu. Ndio.
Tunapata tetesi kwamba Majambazi walikuja kuvamia walikuja na risasi, na nyie tunaona mko na magongo. Vipi hapa kwenye masuala ya ulinzi?
Tunatembea na hivi vifaa kwa
Tupo vizuri na sisi ni vita, ni vita akili. Hataki wana bastola, hataki wana mashino gani, ni vita akili. Na sisi mheshimiwa, tumpate mheshimiwa, tutapambana nao kivyovyote, kivyovyote, kila hali, kila mali, hadi tumchukue tumpate mheshimiwa.
Mheshimiwa kwenu wampate mheshimiwa. Bwana mtazamaji wa Masanja Television, uko nami Meshak, umeweza kujionea vijana kabisa hawa wako katika poli zito wakimsakanya Mo Dewji. Mna siku ngapi huku polini?
Tuna siku 4, tunaenda siku ya 5.
Siku ya 5. Ni mapoli tofauti kwa sababu ili poli nimeona ni kubwa mpaka kiasi cha huko juu. Yaani sio kubwa sana.
Hapa ni maeneo ya kambi tu, ndio maana tuna vifaa vidogo tu vya kujihadhari hivi. Mashine tunazo, sio kwamba tutapambana nao hawa hizi. Ni hapana, mashine tunazo, tuko vizuri tu. Ndio.
Bwana mimi niwashukuru kwa time yenu.
Poa poa.
Mna neno gani la kuambia? Sogea hapa, sogea hapa ndugu yangu. Mna neno gani la kuambia watazamaji wanaotazama? Kaa hapa, sogea hapa, sogea hapa. Sogea hapa. Mna neno gani la kuambia watazamaji wanaowatazama sasa hivi na wale waliopotelewa na ndugu yao Mo Dewji hawajui mpaka sasa hivi hapo yuko wapi? Mlikuwa mna neno gani la kusema?
Mimi nadhani tuwape tu matumaini familia yake Mo Dewji, kwa sababu atapatikana. Tuko kazini. Tuna wiki moja tutujakata tamaa. Atapatikana tu kwa hali na mali, atapatikana. Atapatikana.
Atapatikana.
Ndio.
Wewe pia.
Atapeleka ndugu yetu. Kikubwa tu tuzidi atazidi kutuombea, pia tumuombee kwa aliko ili afya yake izidi.
Masanja Television.